Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzungumza na nyinyi. Jana bado ndo tunaamka amka kidogo, sio kwamba ndo tuko vizuri sana, hapana. Bado mwalimu anatafuta mseto wake wa kuwepo wa first 11. Bado mwalimu anatafuta ongezeko kubwa la energy kwa wachezaji. Energy yao bado, wengine bado iko chini. Kwa hiyo kushinda kwa jana, kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna wengine walipotea pale, na wale walioshawahi kututangazia kwamba uwanja ule hatoki mtu, kila mtu anayekwenda pale anapasuka au anapata sare au draw, lakini sisi tumempasua pale pale kwake goli 4. Kwa hiyo hilo kwanza la kuwapongeza wachezaji pamoja na benchi la ufundi.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa mchezo ambao ulipigwa tarehe sana, mchezo wa Azam dhidi ya Simba. Sasa umeshakaribia na tunategemea kuona tarehe 9 mkicheza. Je, mmejiandaaje au pengine mnaogopa mchezo huu kwa sababu tuliona pressure kabla ya nyewe kucheza, na mchezo huu ulikuwa ni baada ya nyewe kumaliza kucheza na Yanga. Mlipoteza goli 5, ikawa mcheza na Azam, game ikapelekwa mbele.
Kwanza nyinyi lazima mfahamu, na nyinyi ndio mnaipaisha Azam sasa hivi kuonekana sisi tuna dabi. Si hatuna dabi na Azam. Azam kwetu mdogo mno. Sawa sawa na yule tuliyecheza naye jana, yule Tabora. Sawa sawa na kina Ihefu. Lakini sasa kwa sababu sasa hivi mnatafuta biashara, mnaiweka Azam naye kuwa kubwa kwetu sisi. Sisi hatuna dabi na Azam. Sisi tuna dabi na Young Africa. Ndio dabi yetu. Sio Azam hata kidogo.
MZEE Mtitu, natamani kusikia katika zile 90 za mchezo wa jana kuna vingi tumevishuhudia. Natamani kusikia namna ambavyo ulitazama mechi na namna ambavyo uliona mabadiliko ndani ya wachezaji wako. Clatous Chota Chama ametoka kutumikia adhabu ambayo ilitokana na uongozi na sasa amerejea ndani ya kikosi. Mechi ya kwanza dhidi ya Mashujaa, mechi ya pili dhidi ya Tabora. Kipi kimeongezeka kwa Clatous Chota Chama ndani ya mchezo wa jana?
Kwanza Chama lazima mumpe heshima yake. Chama hakuwa amepewa adhabu ya kwamba yeye asiwepo Simba. Isipokuwa Chama alisimamishwa kwa muda wa siku chache. Tuna bahati sio mbaya, wakati anasimamishwa na ligi zenyewe zimesimama. Kwa hiyo imekwenda sambamba na usimamishwaji wake na kurudi kwake. Kwa hiyo kurudi kwake Chama ametoka AFCON. AFCON amekwenda ametengeneza energy yake vizuri sana. Na Chama wakati mwingine anapoamua kufanya kazi ambayo ametumwa na iliyomwajiri, basi adabu yake ndo kama ile anakupa. Umemwona jana yule kipa wa Tabora alikuwa anahangaika, kuna muda fulani anahangaika, yani mpira anataka kuudaka anashindwa, anataka kurukia anashindwa, basi bakia anazazalika tu pale chini pale. Kama kuna kidude fulani si tunaitaga kitambara mvinyo au cha vicha, anacheza cheza, yani anacheza cheza sehemu ya viungo vya chini tu. Huku juu hata haeleweki kama anataka kudaka ama anataka kufanya nini. Yule ndo Chama. Kwa kufanyaga mateso kwa watu ndio yule.
Je, ubora wa usajili ambao umefanyika, na maanisha striker Fred Michael pamoja na Pao Mari Jobe, unawalipa Simba au bado pale Simba wamepigwa kwenye usajili ule?
Kwa mimi, kwa sababu mimi jicho hili limetazama mpira muda mrefu. Ukiacha kuucheza kwa muda mfupi, lakini limeangalia mpira muda mrefu sana. Wale wanakuja vizuri.
Pajobu pamoja na Fredi Bagoli wanakuja vizuri. Ila bado mimi nataka kuwadai kwa sababu wameingia kwenye dirisha dogo. Basi hapa nataka kila mmoja hapa anipatie goli 5-5 at least nasema kwamba hawa wako sawa sawa. Yaani mpaka kufika mechi bado kama mechi 5 kumalizika ligi wawe tayari wana goli 5-5 wao. Kila mmoja. Hapa nasema hawa mwenendo wao unaokwenda mzuri. Kwa sababu dirisha dogo shida yake huwezi kupata mchezaji aliyekuwa yupo kwenye level kubwa kabisa, huwezi. Dirisha dogo linasumbua makocha wengi duniani, sio Tanzania, duniani. Na ukifanya masiala ndio unakwenda kuchukua Gwede.
Kwa hiyo Gwede ni mbaya sana.
Sio mbaya sana. Nimesema ukifanya maskhara ndio unakwenda kuchukua mtu kama Gwede.
Maana yake hajui ukisema.
Kwa sababu unaweza ukasema kwamba nimeshamsajili miaka mingi, nimemsajili muda mrefu, nimemfuatilia muda mrefu, kumbe yule mtu Gwede. Sasa ndo kama yale. Mechi mbili sijui tatu, hata ya mkono hajapata. Yaani hata ile la mkono halijapatikana. Ndo tayari watu ishaingia mashaka. Hapa tumepigwa, hapa hivi.
Kwa hiyo Gwede anatakiwa kupewa muda.
Swala la dirisha dogo halina kupewa muda. Hii ndio shida yetu. Dirisha dogo halina kupewa muda. Dirisha dogo linatakiwa mtu akija hata kama alikuwa hajacheza miezi 4 au mitatu au miwili, lakini akifika anarudisha energy mara moja, alafu anaendelea kufanya kazi. Ndio dirisha dogo lilivyo. Sasa ukianza kwamba tumpe muda, mechi zenyewe ngapi? Kwenye klabu bingwa kule kuna mechi mbili zilizobaki. Akicheza mbili zile zimekwisha. Pengine usipate nafasi ya kusonga mbele. Kwenye ligi huku bado mechi 15 labda mfano. Katika 15 tayari zishapanguswa 2 3. Unampa muda mpaka lini? Ndio shida ya dirisha dogo. Kama hukutulia ndio unakuja kuleta kama Gwede.
Tulizungumza kuhusiana na Saido Ntibazonkiza na ulikuwa una maoni yako na mtazamo wako juu ya mchezaji huyo. Kwa kile ambacho tulikuzungumzia, unahisi kuna mabadiliko yoyote kwa mchezaji huyo na yanainufaisha vipi klabu ya Simba Sports?
Katika swala la Saido, mambo mengine pale ni wa mwalimu. Lakini Saido mimi na mlaumu asiwe anapapara sana ya kupiga faulo, ya kupiga kona, ya kufanya nini. Awe kidogo na stamili, kwa sababu wote wale wapo wana ujuzi pia wa kupiga faulo. Na umeona ile faulo aliyopiga Chama? Sasa yeye anaweza kupiga hata 5. Unajua wakati mwingine naye sijui niseme umri ama fikira zinapotea. Fikira zile alizokuwa nazo zamani Saido sasa hivi hawezi kuwa nazo tena.
Kwa amezeeka sasa hivi.
Sasa asio amezeeka. Yaani fikira zile alizokuwa nazo za kwamba hapa ni kipimo hichi ninachokipima ndio sawa. Wewe angalia kona inaweza katoka huko ikaenda mpaka ng'ambo ya pili. Faulu anaweza kuipiga tofauti na vile ambavyo wewe unategemea Saido alivyokuwa anapiga wakati ule. Ndio shida hiyo. Lakini watu ambao bado kidogo ubongo wao bado uko haujaharibika sana katika mpira na hata damu yao bado iko vizuri, haijagandaganda sana, wanakuwa na vipimo. Napeleka pale, angalia faulu aliyopiga Chama. Angalia pamoja, yani faulu zote mbili. Moja alipiga moja kwa moja, kipa kaja kuicheza, akaja Joba nani? Kama angekuwa si mchoyo, ilikuwa anarudisha kidogo hapa nyuma. Alafu mtu anakandamiza. Lakini akataka kumpima kipa, ikatoka kona. Angalia faulu nyingine ile aliyokuja kuigonga kichwa na kwa goli. Ni vipimo ambavyo ana wakati mwingine anavitengeneza. Sasa Saido sio mchezaji mbaya. Ila sasa aache papara sasa hivi. Kila mpira akashike yeye aanze kuweka atake kupiga. Kila mpira kona, sio hivyo. Awe sasa hivi sisi tunatengeneza vijana wengi. Na wengi pale wana ujuzi huo. Basi wewe nawe pumzika kidogo katika kupiga faulo na kona.
Kwenye ukuta wa Yeriko tunaona mabadiliko yakiwa yanafanyika. Aidha inaweza ikawa ni Kennedy pamoja na Kazi au inaweza ikawa ni Che Malone Fondoh pamoja na Kennedy. Jana Che Malone Fondoh ana score bao katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Unafikiri imeongeza nini kwenye kichwa cha Che Malone Fondoh kwa wewe jinsi unavyofikiri, ikiwa ni mtazamo wako?
Ukuta uliopo unaeleweka. Mmoja sasa hivi leo anacheza nusu finali, na Shemelon. Shida ya ukuta ulikuwa wa Simba pale kwenye kitovu pale. Basi duniani kote pale kama huna mtu sawasawa pale wa kuwalinda hawa, basi wewe unataabika siku zote. Mpaka sasa hivi angalia mechi tatu hata goli moja hakuna. Hata la mkono halipo. Si umenielewa? Sasa ukipata mtu wa pale ambayo pale kazi yake yeye ni kulinda hawa, manake yeye huyu pale kazi yake kulinda hawa jamaa wa huku nyuma isivuke huku sana mpaka kumpa tabu goalkeeper. Angalia jana Ayubu alikuwa anatafuta soda anywe ya Mo.
Pale pale
Jana Ayubu alikuwa anatafuta Mo extra anywe kidogo atulie. Makele Mo extra ukinywa ile na kiroho chako unakiona kama vile mtu aliyekupa burudani ya aina gani.
inakuongezea nguvu.
Lakini usinywe zaidi ya moja. Ukipata moja basi kwa kulinda afya yako. Sio tena kila dakika umekwenda umechukua Mo umekunywa, utakuja kuathirika.